Nafikiri
Kufuatia vifo vya watu 28 vilivyotokea mapema leo katika kaunti ya Mandera, viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu wamefanya kikao na wanahabari leo katika hoteli ya Serena humu jijini, huku wakikashifu vitendo hivyo.
Tunataka kuhimiza tu serikali ifanye kile wanaweza kuhakikisha wamepambana na hii mambo ya Al-Shabaab.
Hakuna wakati kama viongozi tutaunga mkono kuuawa kwa Wakenya wasiokuwa na hatia. Kwa hivyo tunalaani vikali tendo hii ya Al-Shabaab ya kuangaisha na kuua Wakenya wasiokuwa na hatia.
Viongozi hawa walidai kuwa vitendo hivi vinavyotekelezwa na kikundi haramu cha Al-Shabaab vimepelekea ukosefu wa usalama pia na uhuru wa kufanya biashara mbalimbali.
Let's stand together in grieving and mourning, but also in defending our country.
This has nothing to do with Islam or with Muslims for that matter. And our plea is that we all stand together as we did in the past against these groups who really are bent on nothing but mayhem and causing confusion in our country.
Waliongeza kusema kuwa kundi hili limesababisha mgawanyiko mkubwa kati ya dini mbalimbali kama vile dini ya Kiislamu na ile ya Kikristo. Akizungumza katika kikao hiki, kiongozi Aden Duale alisema kuwa huu si wakati wa kulaumiana dhidi ya vitendo hivi vya ugaidi, bali ni wakati wa watu kushirikiana kwa umoja na kusaidiana.
Wakati wa kutoa lawama. It is not about blame game anymore. It's about the unity of our country in the war against terror. The media has a responsibility. Every citizen has a responsibility. The government has a responsibility. All of us united together, we must fight the Al-Shabaab terror war, both internally and externally.
Nikiripotia KTS, jina langu ni Carol Joseph.